Guys, what's up everybody? It's your girl Nymmoh Murage here. Thank you for clicking to this video. Thank you so much for subscribing to my channel and always coming back to watch my videos. For the new visitors that have subscribed to my channel, thank you so much. So we want to give you a story of the struggles that we have been through, our life as a couple. Is it as a couple? As a couple, and it's like a couple. If you tell me.
Yes.
So that I can tell the people. As a couple, or we started
As a couple, just
as a couple. Don't mind, someone is making me funny.
Hold up, hold up.
Don't mind, someone is making me funny.
Now let me tell you something because you don't know nothing.
So it's tonight. It's imagine almost 11 p.m. And we want to give you, let me first remove this one, guys, forgive me. We want to give you a story of the struggles that we have been through, how we have reached and managed to reach here.
Stop it. Get some help.
Thank you so much. Enjoy this video. Guys, welcome back to my channel once again. As I have told you, leo ni siku ya kupiga udaku. We want to give you a story of the struggles that we have been through when we were starting life. I think so. And I want to introduce you to someone. And before I introduce you to that someone who mwenye tunataka kupeana story naye, go subscribe to Sharon Shah's YouTube channel. Yeah, and mwende pale mseme mmetumwa na Nymmoh Murage. So mwenye tunapiga udaku na yeye, karibu karibu, anaingia hapa design ya
Edu ni aje? Yeah, Edwin.
Yeah, go subscribe to Sharon Shah's YouTube channel.
We.
By the way, mseme nimewatuma hapo, mumpe hizo ma likes na ma comments. Yeah, be nice. Okay?
Yeah.
So welcome to my channel once again.
Thank you.
Thank you. Okay, so leo ni siku ya kupiga udaku and we want to give the people the struggles that we have been through when we were starting life.
Yeah. Yeah, intro, yes.
So sijui tuanze wapi? Where do we start from? But then guys, before we start,
Subscribe.
subscribe. Please subscribe. Imagine it's free.
Doesn't cost you nothing.
It doesn't cost you anything. Just subscribe.
Please.
Yeah. So as you, okay, we give you some minute, okay. 2, 3, subscribe. Okay, let's continue.
Yeah.
So where do we start from?
You remember that story we were, ile ya kwanza, the first story, the one that we were narrating the first time when we met. You remember we said that we were going to continue that story first.
Yeah.
So I guess that video ili unikate. Juu ulinikata kasi sijamaliza story.
Nilikukata wapi?
Yeah. Uliniambia ni story for another day.
Ilikuwa about?
In the time we were seated over there.
Okay, no, I'm asking.
Okay, about how we met.
Nilikukata ukionge, nilikukata.
When I was saying how I started struggling.
Oh, the struggles. Oh, yeah.
Yes, yeah.
I remember. And then we said that we will come here and tell you that story, the struggles.
Yes.
Wase, mimi nimepitia hii town sana, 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 sana. So, you finish school.
Sorry, guys.
You finish school. You don't know what to do. Yes, umeenda that volunteer internship, but you've not gotten a job yet. And you don't want to go back to Shago because you struggle excess.
Yes.
So what do you do?
You have to kazana.
You have to struggle.
Yeah, you have to step up.
Because if, okay, maybe kuna wenye wametoka kwa familia well up, so you always want to go there. Okay, seti we don't love where we come from, but unaangalia tu utapea mzazi stress. Na ukienda pale ushago, my friend, ni kulima.
Yes.
Hakuna kulima na kuchunga ng'ombe.
Actually, okay, when you go back to Shags, life yako ni kama inarudingi some steps back.
To zero, yeah.
Yeah?
Yeah. Because even you don't think you are being fed, Everything yeah.
Yeah. You don't have responsibilities actually.
So that's where life starts.
Now, okay. Can I say something? I think she has struggled more, but okay, we have almost struggled the same, but she has been more, she has been through some tough situations than I have. But I guess we have all gone through tough times. So you tell us when you start.
My struggles.
Yes, first tell us, then I'll finish.
Okay. For me, I start thinking of what I can do. 'Cause unatafuta job na huzipati. So what do I do? So I think kuna rafiki yetu akatuambia kama mnajua, that's where I got the idea of selling these wristwatches, by the way. That time sasa akatuambia tunaweza muuzia, so that means you be a hawker.
Hoka.
Tunaweza muuzia wakanjota au.
Wala wakanjota hao.
So anatuambia kama unataka kumfanyia hiyo job, for example, if the wrist, yeye kwa hiyo wristwatch anataka tu like 200, so we unaweza uza 300, 350, but by then hungepata mtu wa hiyo 300.
300.
So mara moja ulikuwa unapata mtu wa 200. So imagine kwa hiyo pesa anakupea how much? 20 bob. 20 bob. 20 bob itakulisha. Na sasa hiyo imagine per day unaweza uza hata watch mbili, so hiyo ni 40 bob. 40 bob.
But then life was not that tough. No.
He, 40 bob ingelipa wapi nyumba? Na nyumba yenye nilikuwa naishi ilikuwa ya 4000 baht. We.
Can I say something on that?
No, relax, relax. Sasa na explain here the struggle.
Okay.
So nauza watch. Mi nikaona hapana. Alafu huyo mjamaa hakuwa anataka tujue kwenye anazipatanga. So siku moja tulimfuata na rafiki yangu, tukaona na by the way, mbona watu hawapendi kuonyeshana kwenye wako wanatoa business ideas? So tukaona wacha tumfuate.
By the way, okay, let me cut you. Si watu kuonyeshana. By the way, actually I don't know how we are. Instead kasa hivi tunauliza subscribers, as in you subscribe. Lakini kuna mtu ata watch and you will not even dare even. Na uko na account, unaona tu hapo, you will not. Me, I don't know how we are.
Cause
Sijui.
mi sijui Africans.
I don't know.
Gosh.
But anyway, ni sawa.
Gosh. So hakutaka kutujue ili asilose employers wake wa 20 bob per day. So that was my first salary. 20 bob per day.
So how much are you making? Okay, approximate tuseme ile, no, a day.
Per week. Si 40 bob.
How are you surviving?
See, for example, see we are two. So for example, we sell 5 watches.
Okay, by the way, the reason I'm asking that is because hiyo time akianza hiyo job tulikuwa tume break up, si ndio? We were not together.
Na hata kama tulikuwa tume break up, hakuna tulikuwa na provide. Hata ukiwa kwa maisha hakuna tulikuwa na siwase nilimwambia alikuwa kimelea.
Ah, no, ameishi kuniambianga hivyo na sahi nani sahi am I not doing that?
Oh, relax. No. Wait, no. So we are talking about that story. We are not talking. So tutafika hadi tufike present.
Okay.
They are that series ya hiyo the journey.
All right.
So tuko sasa umenicut. So we were two.
Two.
So if we sell tuseme approximately 5 wristwatches, hiyo ni how much profit?
So
Not so. Si 20 bob.
five watches.
So mimi ni 10, yeye ni 10 bob.
Oh, Jesus. Yeah?
10 10.
So you are getting 50 bob.
Ni kama
Ah, you know that one is exploitation.
imagine. So one day tulikuwa hapo tukamfuata tukaona ehe, hapa ndio anazipatanga. My friends, mi hata sijui kwenye nilitoa hiyo stock. Nilianza na stock ya 5, no, I guess 3 watches.
But this is a story yenye I know someone is suffering out there.
Aki, if you don't lose hope, guy.
Don't. God, okay, as long as you put that hard work, as in as long as unaweka hiyo efforts.
Yeah. Alafu most people, si unaona you may graduate. So the place tulikuwa tunauzia, people were asking, mbona una hawk? Huwezi pata job. You see, na hawajui if I struggled getting an internship. Na kuajiriwa, my friends, Ni kustruggle. So vile tulikuwa tunauzia, kulikuwa na hoteli ilikuwa hapo. So hapo kulikuwa na wazee walikuwa wanapita, unasikia mtu akwambia, wewe hukai kuuza hapa, unafanya nini hapa? You see? So their mindset ilikuwa tu mbaya mbaya. So one person came and told me, ati na what if I motivate you na and buy for you? Hiyo kitu ilikuwa because unajua tao ushaona wale hawkers vile wanagonga na kitu wanagonga hivi kana haikuwa carton, table, katable unakagonga kanarudi, akanibuyia.
Carton. Oh, no table. The table that car.
But umebaiwa kitu ya kustart job, uko na pesa ya stock kwa meza hiyo. Hiyo ni meza tunaweza inch kubwa. Imagine niliekelea five watches and the first day I sold all of them.
Meza ikabaki karibu uze meza.
Meza ikabaki empty. So that's where nilianza. I was a hawker pale Thika town, na tumekimbizwa hapo na kanjo. Na usisahau nilikuwa nakaa nyumba ya 4000, lakini guy, guy, hey, story for another day. Hiyo nyumba hapana. So mimi hiyo ndio struggle nimekuwa nayo. Nimekuwa hawker, hapo ndio life yangu ilianza, but then nime struggle so much and see God, at least I'm not where I am. Hata kama I was where I was, hata kama siko penye nataka, at least naona hiyo change juu life is a journey. Unaendanga lessons unasoma.
Yeah.
So by then nikakuwa na biashara ikapick. My hey, I guess Thika town ni mimi nilikuwa nauza tu hizo watch. So biashara ilipick. So after kukaa for some months, I guess watu wakaanza kuona, hao watu wana makingi pesa.
They started copying.
They started copying the idea, of which it was good. And that's why after tukakaa for, it was for how many years? From 2015.
Three, three, four, three.
2015 to 2017. Na by the way sasa tuka upgrade, tukahama hiyo nyumba, tukaenda nyumba nzuri. Yeah, and it was paying rent by the way, hiyo job. Yeah, that's how I've struggled. Juu siwezi sema sija struggle. Mimi nime struggle ile ya kabisa kabisa. Yeah, so that's my life. Nime struggle sasa, nimefikisha hapo hapo kwa kustruggle. Sasa si nitaendelea baadaye kiingilia story yake. So umestruggle wapi?
Sasa mimi.
Bete pia ulikuwa hawker
Ni ukweli. Ukweli mtupu. Kweli mtupu.
na zile viatu.
Si tulikuwa na wewe, ninashangaa mbona. Okay.
My friends, by the way tulipata ile kiatu, iko pia kiatu.
Ko. Huku back kwa.
Iko balcony. Ah. Mlisema pale kwa ile video ingine nionyeshe kiatu.
Ah, mi lazima tutapost hii video nikuje na hiyo kiatu.
Tu wacha tukat.
Tukuje na hiyo kiatu. We are coming back.
1 minute. You asked and we deliver. Let me show you my first Valentine gift. Ni mtu akinidate. Oh my goodness.
Very romantic. Hi. Hii sasa hata
One. Imagine sasa tumeacha kutoka struggle, sasa tumeenda Valentine gift.
hii ilikuwa loss, loss, loss kwa biashara juu sikuilipia.
Ndio hii basi.
Bana.
Ndio hii.
Hey.
Wacheni niko zote kiatu.
Hii ni 7 inch.
Ah ah. Kuna time nilikuwa na mguu kidogo. Sinawaambia ilikuwa hii kiatu ilikuwa ya mtu.
Haikuwa ya mtu.
Ilikuwa ya mtu.
Hii kitu watu wenye wanajua wadhi.
Wase, ngojeni niwaonyeshe.
Gikomba. Ilifaa niendee saa 10.
Okay.
Saa 10 asubuhi. Nikapata beli ikifunguliwa.
Ilikuwa kiatu ya Belle.
Eh.
Wase, hata ni kama nishanona miguu. How comes?
By the way, I say just live with your means. As in usiwahi tu, usiwahi.
How comes kiatu initoshei? By the way, hizi nitoshea. Kwani time nilikuwa navaa size.
Haiwezi, umekuwa mkubwa. Kwa mkubwa.
So hii ndio kiatu yangu yenye nilibaiwa. Na nikiwaambia ilikuwa ya mtu, unajua kwa nini nitasema hii kiatu ilikuwa ya mtu? Wewe relax.
Unaonyesha sana.
Na wewe kama uko hapo na unawatch hii video na hii kiatu ilikuwa yako ikuji.
Nilianua hapo kwa mlango.
Kwa hiyo nasema imagine hii kiatu sijavaa. Sijaivaa Once.
Ulivaa? Na nitatafuta hiyo hata picha nitaweka hapo.
Mi siku nilivaa once. Nilivaa once na mjui kiatu ilikuwa ya mtu. Ni kama hata ilikuwa imeandikwa signature.
Si ilikuwa inavaliwa majuu, ilikuwa inavaliwa US, sorry.
Hii kiatu ilikuwa ya mtu. Mnaona wase?
Ya mzungu, mzungu.
Anyway, hatuko hapa kuongea kuhusu kiatu. Chukua kiatu yako urudishie mwenye uliibia.
Hello, hello. Yeah.
Okay, so tell us your struggles.
My struggles. Okay, so me was saying, after finishing college, okay, me I never finished. So after, tuseme in quotes, completing college, university, not college. What happened? Nikarudi ushago kidogo, nikakaa kaa for a while. Then saa nikiwa ushago nikaambia guka, okay, mi nimelelewa na guka, I'm brought up by my grandparents. So I told them I cannot continue staying there juu miaka inasonga and there is nothing that I'm doing. So I was given some cash, nikaambiwa nikuje Nairobi and I start a business. So hapo ndio,
At least ulipewa pesa and start a business.
yeah.
Wenye hatukushughulikiwa mko.
So mi hiyo nikapewa do. So my business was selling shoes, eh? Mtumba shoes, used shoes that is. So I came to Nairobi, we planned with my uncle and my auntie. Nilikuwa nauzia viatu hapo Roysambu, by the way. Wenye wanajua hapo Roysambu kulikuwa na msee alikuwa anaitwa some Nigerian guy, nilikuwa hapo next kwake. So yeah, nikaanza kuuza viatu and stuff. Hey, mi I guess raha zikaanza kukua mingi. Nikakula stock. I fed on my stock. Oh.
You fed on a stock how?
I fed on my stock.
Na saa hiyo ngoja ni imagine yeye ana feed on the stock na hata hizi ni pia hata bob.
Oh. Lazima hata sijui nilikula aje hapo. Umeona nikaa uchawi, ninaona kama nilichawishwa, but anyway, me I don't believe in such. So
Najua ulikuwa unauza unaendea chakula nyama za zima.
I was eating. Na nini na palm wine. Palm wine ni pombe in Nigerian way. So tukakula, as in, I finished, biashara ikaisha hivyo. So I remember there is a day my uncle was very angry at me. So I was told na blah blah blah. Akakasirika na mimi and I was to go back to Shags. Mimi, hey, I could. Mi nikafanya hesabu and I saw no, there is no way I'm going back to Shags. So I went to my cousin's place, then nikapigia. I pretended nimeenda ushago. So on my way nikapigia Nimo. Si ndio nilikucall ile time after simu imevunjwa.
No.
Nikakwambia, mimi nataka kukuja huku. Mimi nimeamua niende ushago na kuna venye naweza. So she accommodated me, guys.
I'm very nice on accommodations, by the way.
Alini accommodate.
Wenye hawalipi.
Sasa wewe. Aya, so
Sasa hiyo amekula stock. Amekula stock na nakuja go relax.
imagine. By the way, I was
Na nakuja kunifinyilia mimi mwenye nakimbia every day na kanjo. Na unasikia pesa nalipwa?
and you're still going to
Relax. To what? I was imagine
Vasco.
I was going but sikuwa nalipwa.
You are a rich girl.
Siku imagine haki mimi nimestruggle. Imagine hata internship sasa hiyo nilikuwa naishi almost ACK, wenye wanajua ACK ya Thika Cathedral. From there to Blue Post. Footing. Nilikuwa na foot asubuhi na jioni.
Bible.
Si ni almost uko ACK.
You stop saying it's
By Biafra. Anyway, to cut the story short, by day I was footing, and that time a man want to come and I accommodate him.
Wow.
Hata hana huruma. Sasa hiyo amekuja jobless na anataka akule, na sio nalipo 20 bob per day.
Eh? Afadhali mtunyonge basi.
No, 20 bob tukiwa wawili, so ni 10 10. So per week I was working for 70 bob.
Are you serious? You are being paid 20 bob?
Haija, yeah. 'Cause remember the watches were how. So him, he was assuming that the pro.
No, you are being paid 200 shillings. You
No, no, by who?
How comes, you know how we were selling watches, how comes we'd be paid 200? How will he get his profit?
Hey, that is exploitation.
Cause don't forget, in his mind, na ndio maana mimi siwezi fanya job za commission. But that's how not this story is getting too long. Mimi kama itakuwa na part 1 na part 2. That's why mimi siwezi fanya job za commission. Reason being, they assume when you are selling the product unapata pesa iko juu. So he was assuming hata kama anatupea hiyo 20 bob, maybe kwa watch, maybe if it's for 300, tumeuza 600. So he was assuming hiyo 300 we are making a lot of money.
You are making your own.
And imagine we were not making, because job ilikuwa mpya by that time. So imagine ungepata, we umepata 60 70 bob.
But at least from then,
And sasa imagine, and to cut the story short, see, you are being paid that 70 bob, haigetosha rent. So huku unapata rent in a pile, in a pile. Unapata una make, si if it's, si hata huyo mwenye tuko naye alikuwa analipa, so ni half half. So target it was 2000 because nyumba ilikuwa ya 4000. So those are the struggles, rent piling, piling, na bado mnataka kukula. Mimi sikuwa iwaona nyama. Imagine nilikuwa nakula chipo za that bob per day, like hivyo, na si hakuna lunch, na hakuna lunch, ni chips, ni hivyo, maji.
I've remembered some time tulikuwa stima zilikuwa zimepotea in that place that we were living. So we went to church in MKU, in Mount Kenya University Villas.
By the way, kwa stima zilikuwa tunazimiwa, si kupotea, tulikuwa tunazimiwa.
So oh yeah, because of Kenya Power, people not to asipatikane.
Alikuwa nazima.
So tukiwa villa, I don't know what happened, tukapata pesa.
Si ni M-Shwari yangu
Oh, she alichukua M-Shwari, so she was given.
ya 200. Mi nilikuwa naona niko sonko.
My friend, tulinunua nyama aje, by the way?
Quarter ilikuwa more by that time, si kama saa hii ati kilo ni 550.
Na chapo, mazee. I'll never forget that moment. We,
Tulikuwa tunaona kama Yesu amefika.
lakini mazee, we all go through.
Those are the struggles, by the way.
By the me, I've gone through so much, but
Yeah, by the way, ukakuja sasa, tulikuwa alikuja hata tumesahau, ukakuja sasa ni ku accommodate.
Then sasa tuka struggle struggle like for about 2 months.
Sasa tukaanza kuwa Kipchoge
We became hawkers now, me and her.
experts.
We
Mia mia, kampani imeisha, manager amefilisika, Muhindi amerudi kwao India, kampani nimeisha. Na.
I had no option, so
He was knocking. Ngoja niambiwe tu nani alikuwa anagonga hiyo carton. Juu tuli upgrade sasa tukaanza kuwa kicking people.
the carton we kick. Okay, we used to, okay, we saw that kameza, the one that we used to a table, the one that we were spreading the watches. Tuliona hiyo itachukuliwa na kanjo. So what we had, tuka change. We took a carton. Kuna carton if you have gone through town, kuna unaonanga wakiwa wamekelea makaton alafu wameweka a cloth wamefunikia, then wanaweka watches. So that what hivyo ndo tuko tunafanya. So ukisikia kanjo ndio wanakuja ama wapate kama hamjajua, you kick that carton.
So he was knocking and me lifting them up.
Yes. Na yeye ana collect watches, anakimbia.
And then we ran, we ran, we ran, we ran, we ran.
Manze.
So one time mi sitaisahau vile Kanjo alikuja akaniambia, na nimekumark. Kesho ni wewe nashika. So let me tell you, unajua kwa nini utachoka? Utachoka two times. Kufanya hivi ya kuangalia Kanjo. So the whole from 4 to walikuwa wanaenda 6, 4 to 7.
To seven.
Unakumbuka hata walikuwa wanakuja hata usiku usiku kabisa.
Sometimes six, seven.
Like imagine mnaenda hamjauza anything na ndio mlikuwa mnategemea ya supper. Wanatusumbua the whole day hadi usiku saa 2 wako na polisi. So utachoka, uchoke kukimbia na uchoke kuweka shingo hivi yenyewe.
Ulikuwa unasikia kanjo kanjo kanjo, unatandika hiyo kitu mateke.
Hey, unagonga hiyo, tulikuwa tumekuwa expert ni cha hua.
Hey, mazee, we have gone through a lot, but I thank God through those struggles we have become tumekuwa hardcore for life, as in hakuna kitu inaweza.
Yeah, by the way, imagine I've learned from that struggles. Okay, tumemaliza struggles, so we became hawkers.
Then after a while nikapata job ya ku DJ. I'm a DJ also, but siku hizi sifanyi sana. So I got a job ku DJ at a club in Thika in Image.
Part 2 coming shortly.
So now we start our success. Sasa tukaanza kuinuka sasa, that will be a part two.
Part 2. Na bado before uende part 2, kitu nimelearn na struggles zangu mimi personally, because mimi ni kama we mi yenyewe nime struggle. Na msisahau hata kwa campus nilikuwa na struggle, by the way. Because hutaki kuitisha mzazi pesa kila wakati. Unajua kuna hapa watoto wa group of schools. We, ili ukiambiwa utatumiwa pesa end month, my friend, utakula nini? Hiyo na mnaelewa tu lazima upike na nini. We, me I've learned to be independent.
Yes.
Like sitegemei mzazi sasa tena. Na that's a good thing, by the way. Amenifunza by the way, mimi maybe it was in a good way yenye mzazi anakuonyesha you don't have to depend on them. Hata kama they will not be there in your life, maybe tuseme okay, so kuna anaweza pass. At least ameacha amekuonyesha struggle. You have to work hard to get that coin. By the way, mimi nimelearn ku struggle and be independent.
Yeah, sure.
Na it was a good lesson by the okay, that time nilikuwa naona ai, kwani mzazi wangu hawezi fanya hivi, hawezi fanya hivi, but I think it was in a good way.
Yeah, sure.
I've learned to be independent, one thing, to work hard na kukuwa mwanabiashara. 'Cause labda ningerudi pale ushago, ningekuwa tu hapo ushago.
Yeah.
Yeah, me I've learned that from my struggle. And also mnaweza tukomentia mtuambie wewe umestruggle aje, umekuwa aje.
But we all have okay, we have struggles, but different, as in different levels.
It's different types of struggles. Maybe yangu ifana
Kuna mwingine amepitia more than what you have been through.
yeah. Mi pangu hapo mi naonanga ni struggle zaidi.
Yeah.
Maybe mwingine ako na struggle yake tofauti, maybe mwingine hata haku struggle, anatoka university kama amepata white collar job yenye amesomea, you know, money,
Unapata mzae amekusha kutafutia.
and then a job amekuwekea job.
As in, okay, me I will not advocate for that. Juu, the moment, okay, God forbid, the moment mzazi hayuko, God forbid, huo mtoto ataachwa, as in, how will you be left? Juu ushazoea.
Always empower your child to do some things.
Yeah.
'Cause mimi for example ningerudi pale niambie mzazi, we, mimi hapana, siwezi, nitaishi aje town. But I guess kutoka my mindset mimi sikuwa nataka kurudi pale tena. 'Cause naona struggles zake pia. Nastaki, yeah, nastaki, oh my goodness.
Unaenda kumpea stress. Sorry, sorry.
Nataka kunitwanisha musu.
Sorry.
Nastaki aone kama yeye amenifunza na hakuna kitu naweza jisaidia.
Yeah.
Na by the way, those, I guess most students from the campus that we were most ni entrepreneur.
Sure.
They do businesses. Okay, maybe tuseme 70%, 80%. But then most people wenye najua hapa wanatuwatch na wamesomea pale hivyo shule yenye tulikuwa.
MKU has brought out as in many entrepreneurs.
Yeah.
So.
And it is always good, by the way. Yeah, ni poa kufanya kitu kidogo. Na by the way, kitu ingine yenye nimelearn apart from independency, usiwahi dharau hako if uko kwa biashara na hata uko na mandizi mbili, usiwahi dharau. Hiyo mandizi mbili itakuzalia ingine na ingine na ingine. Usiseme ati uko na 500 shillings ati haziwezi anza job. Inaweza. Unaweza anza kuuza handkerchiefs na tropicals na sweets na lollipops na level ya mtu.
Inalingana na level ya msee.
Usiwahi dharau kazi yenye unataka kufanya, ama useme siwezi fanya hii, nilisoma degree, siwezi fanya hivi. No.
Start small, grow big.
Yeah. Unajua kuna wale wanasema mimi ni siwezi soma hivi, niende pale nikuwe hawker.
By the way, nakumbuka tukiwa hapo tao on your hawking, there is a guy from Shags aliniona. Alikuja, "Hey guy, Deno. I thought you in MKU. Now MKU is the campus. I thought you in campus. Ah, what are you doing on the streets?" And then now the same guy that was telling me that nikienda ushago. Brother. So I don't know.
Nipe 10.
I don't know, that's life.
Nibaie kikombe.
Usiwahi dharau. Don't ever usiwahi dharau biashara ama something that's where your mouth unaweka mdomo yako ama your mkono inakulea.
Yeah. So we'll come with part 2 where he got a job Yeah, from there tutawaambia vile kulienda, vile maisha ilienda na hiyo job akakuwa fired 101 times. Yeah.
Being a DJ in a club, man. Hata naona nilichoka mimi.
100, 101 times. Keep tuned for part 2 and thank you for watching this video. Until next time, ama wataka kuambia watu?
Edu, I'm doing this for you. Edwin,
Na by the yeah, peace out and don't forget to subscribe to my channel and to Sharon Shah's YouTube channel.
peace out. Channel.
Oh my goodness.
Peace out. Peace. Peace.